Kutengeneza healthy breakfast kwa wagonjwa na wale wanaopenda kuishi healthy wapate maisha marefu. Ni chakula cha haraka na unaweza kukitengeneza na ukaenda nacho kazini asubuhi au kala zako jioni au anytime. Quaker Oats unaipata supermarket zote. Hii mimi hapa nimeshaweka vijiko vyangu vinne, nitaongeza kijiko uone jinsi ninavyopima vijiko, kijiko cha 5 cha oats mbichi. Sasa katika hii oats mimi nitaongeza maziwa ya unga. Wewe una maziwa ya fresh nyumbani utaweka. Hupendi maziwa, hunywi maziwa, usiweke. Kwa hiyo mimi nimeweka kijiko changu cha maziwa. Hapa nina kitu kinaitwa flax seeds, kijiko kimoja. Nimeweka flaxseed kijiko kimoja. Nimeweka na nuts kijiko kimoja. Unaweza ukatumia nuts zozote ambazo wewe unazipenda au unazo nyumbani au unazijua. Hii inaitwa chia seeds. Nimeweka nacho kijiko kimoja. Hapa nitaweka mdalasini, a pinch of mdalasini, kidogo tu kwa ajili ya taste. Na mimi napenda kuweka black pepper. Nimeweka vi black pepper vyangu viwili vitatu vizima. Wewe ukiweza unaweza ukatumia grated ones. Hapa nataka niweke asali. Wewe utumie asali utaweka sukari. Hutumia asali na sukari usiweke. Unaweza ukaweka tende za maji. Kwa hiyo tumemaliza. Hapa mimi ninatumia mafuta ya nazi. Naweka kijiko cha mafuta ya nazi mabichi. Huna mafuta ya nazi, nyumba nyingi zina olive oil. Unaweza ukatumia extra virgin olive oil or any oil. Na unaweza ukatumia mafuta mengine yoyote ya kupikia ulionayo nyumbani kwako, mradi labda ni sunflower oil, mafuta yoyote mabichi yasiyo yameiva. Tukishamaliza hapo, unachukua mchanganyiko wako, unaweza ukaufunika. Ukifika kazini, unaenda unaweka tu maji ya moto. Kwa hiyo ni chakula ambacho kinaweza kikatengenezwa cha haraka na hakihitaji mambo mengi. Mimi hapa nina maji ya moto yenye mchaichai, nimeshachemsha na viungo vyangu. For this is your Quaker Oats, quick and easy, ready to eat and very healthy.